Madhambi pia yeye ameteleza, na asofanya madhambi ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad kwa i'tiqaduna, i'tiqadi yetu, Mtume Muhammad akosei, hafanyi madhambi, lakini mitume wanateleza, wanateleza, mitume wanateleza, lakini hawafanyi madhambi. I'tiqadi ya Ahlusunna ni hiyo, hakuna mtume ambaye anafanya madhambi. Usiende ukadanganywa na mtu ukasomewa Qur'ani ukaambiwa Mungu anasema abasa watawalla, alikunja uso Mtume Muhammad, watawalla na akageuka, anjaahu al-a'ma, alipojiwa na kipofu. Mtu si hii hapa mtume alikosea. Hii ni itab. Mtume alizungumziwa. Itab ni kama kukemea, itabu ni kukemea, usishike hiyo. Mitume ni hivyo, mitume huteleza, kuteleza, mitume wanateleza, lakini hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wao ni maasum kama malaika. Mitume ni maasum, ingawa kuna ikhtilafu hapa ndani ya madhehebu, kuna ikhtilafu. Wengine wanauliza, je, mtume wao huteleza wakati gani? Kabla awe mtume ama baada ya utume? Kuna wengine anasema huku nyuma akiwa raia alikuwa anateleza, akiwa mtume atelezi. Kuna wengine wanasema hivyo, lakini sisi Ahlusunna wal Jamaa, mitume hawatelezi kuanzia si mitume. Kwa nini? Sisi wenyewe saa hizi, wewe umekuwa ustadhi saa hizi, umekuwa shekhe, umekuwa imamu, ulikuwa na historia, zungumza na watu vizuri, wazungumza mara mtu basi wewe umekuwa ustadhi leo, wewe unasahau wewe ulikuwa wapiga vitu wewe. Sasa naambia mitume wangekuwa wakifanya madhambi, ikiwa Mtume Muhammad Makureishi walimzushia wakasema ni mchawi, wakasema ni kadha, naambia ingekuwa Mtume Muhammad alikuwa mlevi zamani, ingekuwa kazi rahisi kwa Makureishi. Basi mlevi, basi mtume. Sasa sisi itikadi yetu mitume huteleza, lakini hawakosei. Ndio mtume sifa moja anaitwa maasum, ametueleza masala ya Lailatul Qadr. Ingawa mlango ni mfupi, lakini wacha nigusie kidogo. Nimetoka kwenye maudhui kidogo, lakini nitarudi kwa sababu hili neno limenifurahisha, kwa kuwa mtume ni maasum. Mitume hivi ndio iko uteleza, akifikia karibu kwenda kufanya lile kosa, Allah subhanahu wa ta'ala humuokoa ili asije akachafulia faili yake. Sisi huambiwa mtu ukileta maneno sana tutafungua faili. Ah bana, wacha wacha wacha, kwa sababu unajua hiyo faili haisomeki. Lakini mtume faili Allah anaisafisha, anaitakasa kutoka awe mdogo mpaka awe mtu mzima. Ndiyo nini? Asiwe na dukuduku ya watu kupata hoja ya kuitumia dhidi ya mtume wetu. Nabii Yusuf mfano sasa. Nabii Yusuf, angalia kwenye Qur'ani, hata ulama utafasiri, watu wa kutafsiri wametafsiri kila na namna yote ya kujaribu kumtakasa Nabii Yusuf, lakini Qur'ani inasemaje? Yule mwanamke ni mwanamke wa waziri, atoka nyumba kubwa, ana manukato mazuri, ana mavazi mazuri, ni mwanamke. Wajua watu wakubwa na senti wakichagua vitu wanachagua vitu vikubwa vizuri vizuri. Ni mwanamke mrembo, ni mwanamke mzuri, ana na senti. Sisi wote hapa, wengi wetu hapa, labda wazee kadhaa tu, lakini wengi wetu sote hapa ukaa ukaambiwa bana, utaoa mke wa pili. Ah bana, maisha magumu, lakini kipata mwenye senti nitachukua. Sote ni maombi yetu, watu wanaomba hivi. Kipata kwa gharama zake, mimi nachukua hata wanne. Sasa huyu mwanamke ana pesa, ni mwanamke waziri, ana cheo, garantia kunayo Nabii Yusuf, kwa kuwa lao atafanya zinaa na yeye, atamwangalia vizuri Nabii Yusuf na atamkinga na shari yoyote. Tena yule mwanamke siku hiyo akafanya makusudi, akavaa manguo za kuvutia kwa namna ya kuvutia, akamchukua Nabii Yusuf akamzungusha, akimuonesha jiwa wa kiume na kike, akimuonesha mambo zote za kumpandisha hamasa, ndio ajue hapa sisi. Wewe ukipewa salamu tu waanza kwenda, si naona umenisalimia wewe, wafikiria alikuwa ni salamu tu, lakini Nabii Yusuf ameonyeshwa yote. Alafu yule mwanamke akamfanyia, alipomshika, Mungu anasemaje kwenye Qur'ani katika sura Yusuf? Anasema maneno haya, walaqad hammat bihi. Yule mwanamke alikuwa na hamu na Yusuf. Sikia lugha, wahamma biha. Qur'ani yasema wahamma biha. Angalia ulama tafasiri, nenda uangalie kwenye tafsiri, Uangalia hata Alfarsi